Tumejiandaa kama sisi timu yetu ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo na sisi tuna game plan yetu. Kwa hiyo sisi hatujakaa kumwangalia Simba yeye tuna mchezo wake anacheza vipi nini. Na sisi tumejiandaa kama timu. Kwa hiyo tutakutana uwanjani. Kwa hiyo aliyekuwa na game plan nzuri anatakiwa kupata matokeo chanya. Na sisi tuna imani kwa game plan yetu tutapata matokeo chanya kwa mchezo wa kesho.
Swali lingine, karibu.
Ruvu Shooting wamekuwa wakiongea hivyo kwamba watafanya vizuri kila mechi ya, lakini matokeo yanakuwa tofauti, huwa mnakuwa mwana.
Kusema kwamba tunasema tunafanya hivyo, lakini kuna matokeo kama mchezo ulivyo, kuna matokeo aina tatu. Kuna mechi tunashinda, kuna mechi tunafungwa, kama mpira ulivyo. Inawezekana game plan yetu na wengine wamestukia, basi na kuna wakati mwingine kwa mchezo na tunakuja na bahati vile vile. Unaweza ukacheza vizuri sana lakini sio na bahati sio kupata ushindi. Ndio.
Swali la mwisho.
Coach,
Karibu.
Naam.
msemaji wenu Bwana Masaubuli amekuwa na tambo nyingi na maneno mengi nje ya uwanja. Pengine maneno yake na tambo zake haziwasukumi kutaka kuwa bora zaidi na kuwatoa kwenye game plan ambazo huwa mnakuwa nazo?
Hapana, haitusumbui. Yeye msemaji anasema kwa kujiamini timu yake. Kwa hiyo na sisi haitusumbui. Mtu yote unaposema kwa kujiamini kwamba unaamini kile unachokifanya. Na kweli na sisi timu yetu ni bora, ndio maana naizungumzia hivi. Na vile vile tuna mchezo mzuri. Kesho waje tu mashabiki uwanja wa St. Kirumba watapata burudani. Hawatojutia kuingia kwa siku ya kesho.
Ya Yanga na pia kocha mkuu Boniface Mkwasa, labda kukosekana kwao kunaweza kukaathiri vipi kikosi chenu siku ya kesho?
Ni kweli kwamba kuna mchezaji alipata kadi nyekundu, lakini pengo lake tulishaliziba. Wapo wachezaji wengi tunaliziba, tunaendelea. Na head coach kwa atakosa mechi tatu, lakini kuna programu kashaiacha maana itaendelea. Kwa hiyo pengo lake litazibika, tutakuwa tunawasiliana naye, lakini programu alituachia ni tosha kabisa, pengo litazibika.
Asante sana, nafasi kwa